TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Huwa sipendagi sana kujadili juu ya tuzo kwa sababu tuzo nyingi mimi hata nikitumia sijui jisajili, huwa sijisajili.
Sawa, kutokea hapa maeneo ya Mlimani City, siku ya leo imekuwa ni siku rasmi kabisa ambapo Zabron Singers wamefanikiwa kutukutanisha hapa wageni na ama watu ambao wamealikwa wenye nyadhifa mbalimbali. Siku ya leo wako wengi sana, lakini hapa pembeni niko na mtumishi wa Mungu ambaye jina lake anafahamika kama Ambwene Mwasongwe, au sio bwana? Yes kabisa, ni moja kati ya watu ambao wanafurahi sana pindi ambapo napata nafasi ya kukutana naye. Kwa mwaka huu 2025 nafikiri hii ni kama mara ya 4 au ya 5, lakini kuzungumza hii ni mara ya pili mimi naye kwa ukaribu zaidi. Heshima yako mchungaji.
Aise, salama kabisa, mnaendelea?
Kwema kabisa mtumishi.
Mungu mwema. Ndio.
Sasa kuna watu saizi pengine labda tunajiuliza uwepo wa Ambwene Mwasongwe kwenye tukio la Zabron Singers siku ya leo unaweza kuuzungumziaje?
Tumekuja kuwaunga mkono ndugu zetu ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu kwa namna yao, ambapo wamekuwa wakifanya vizuri tangu siku ya kwanza waliposikika masikioni mwa watu, na leo wanafanya tukio muhimu sana kama unavyoona, na waimbaji wengi tuko hapa kwa ajili ya kusapoti maono makubwa walionayo ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri na uwepo wangu nafikiri utachangia kitu fulani kuonyesha mshikamano wetu kama watumishi wa Mungu, na ndio maana niko hapa. Naam.
Mbali na kazi ya Mungu ambayo inawakutanisha kwa pamoja wewe na Zabron Singers, kuna namna yote ambayo labda pengine labda mna mahusiano fulani nje ya kazi ya Mungu, maisha ya kawaida?
Tumefahamiana zaidi kwa kazi ya Mungu, na mimi binafsi hii imekuwa kama ni familia yangu. Mara nyingi nikienda Kahama watu wanaonipokea, hata kama naenda kufanya huduma sehemu nyingine, tena wakati mwingine hata siwapi taarifa, lakini wakijua niko mahali Kahama lazima wanitafute. Na nakumbuka last time marehemu yule aliyefariki Marco alikuja akanipokea, akani entertain sana tukiwa Kahama mpaka naondoka, na aka make sure ananisindikiza mpaka natoka Kahama ili niwahi ndege Mwanza. Kwa hiyo imekuwa ni familia fulani ambayo tuna mahusiano ya namna hiyo. Lakini Zablon kwa maana ya Jafet ambaye ni mwalimu wao, mimi nimefanya naye pia hadi collabo. Nimefanya collaboration ya wimbo tunauhitaji ule. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa karibu katika matukio huduma. Sisi ni Watanzania, sisi ni watumishi, sisi ni Wakristo, tuna mahusiano yetu ya kawaida kama marafiki. Naam.
Sawa, nimeona Februari zilizinduliwa tuzo za muziki wa Injili Tanzania. Hongereni sana kwenye hili.
Asante sana.
Sasa unaweza ukaliongeleaje hili kwa mtazamo wako? Kipi ambacho pengine labda unakitegemea zaidi baada ya uzinduzi wa tuzo hizi?
Huwa sipendagi sana kujadili juu ya tuzo kwa sababu huwa natamani watoa tuzo wasizi campaign. Yaani wanatamani tuzo ziwe na ile real appreciation kwamba kuna mtu umeona Bella Kombo anafanya vizuri, umeona Joel Lwaga anafanya vizuri, umeona Zabron Singers wanafanya vizuri. Wasiingie kwenye mchakato kama wanataka na wao kupata. Na natamani ifike mahali watoa tuzo watengeneze kitu ambacho kitawatia moyo waimbaji, wasiwaingize kwenye kampeni. Yaani hayo ndio maoni yangu ambayo siku zote, na ndio maana tuzo nyingi mimi hata nikitumia sijui jisajili, huwa sijisajili kwa sababu hiyo hiyo.
Kwa nini?
Yani kama umefanya kitu kizuri appreciate, mwache appreciate, lakini usiniingize tena kwenye bwana Ambwene inabidi ujisajili uombe kula watu wakupigie kula. Sasa hiyo sio tuzo, hicho ni kinyang'anyiro.
Mfano kama sasa hivi hapa kuna utaratibu pia wa kujisajili pia ambao upo sasa hivi, watu wapo kwenye mchakato wa kukusanya kazi, si ndio?
Siko against na maono ya mtu, lakini maoni yangu ni hayo kwamba tuzo maana yake umetambua kazi ya mtu, umetambua huduma ya mtu. Sidhani kama shukrani inakuwa nzuri kabisa kuiomba. Yaani sawa na wewe unifanyie kitu kizuri afu sasa nipongeze. Yaani inakuwaje nikikupongeza? Inakuwa kidogo. Kwa hiyo mimi natoa rai, tuzo ni jambo zuri sana, lakini naona hapo linakuwa na kaukakasi fulani. Acha tuzo, kama unataka kumpa mtu tuzo iwe kwa namna yake, au kama hata utashirikisha watu wengine wapige kura, lakini usimuinvolve muhusika awe sehemu ya kuomba kura. Otherwise tutaanza kuona kuna nia nyingine, sio tena swala la nini, la tuzo. Kwa hiyo
Tegemea Ambwene Mwasongwe kuwepo kwenye mchakato huu wa tuzo ama kwenye vinyang'anyiro hivi.
kama nilivyokuambia, huwa sijisajiligi na sijawahi kuwa interested na namna hiyo, lakini mtu akitambua Na nani tuzo, basi huwa tutamshukuru Mungu pamoja. Lakini tuzo zote ukiona sipo, jua ilikuwa natakiwa niandikishe, na mimi huwa siamini katika kujiandikisha na kuingia kwenye mchakato wa namna hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sana kushukuru sana kwa muda wako mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Sana, nikutakia kazi njema.
Amina, asante sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.